Aliyekufa msalabani. Neno hili alikuja Yesu.
Mnamo tarehe 28 mwezi wa 9 2024 majira ya mchana, marehemu alikamatwa na jeshi la Akiba Mgambo baada ya askari kupokea amri kutoka kwa mtendaji wa kijiji baada ya kusemekana amegombana na mwenzake. Baada ya hapo alipelekwa ofisini akiwa mzima. Alikataa kutii amri ya kuwekwa ndani, ndipo wanamgambo wakatumia nguvu kubwa kupita kiasi na kupelekea maumivu makali akiwa ofisini. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 2024 asubuhi alikutwa amezidiwa na akiwa amepoteza fahamu. Ndipo alipelekwa zahanati ya Muhintiri kwa matibabu. Ilishindikana kupata huduma na kupelekwa kituo cha afya Ihanja. Kabla ya kupata huduma aliaga dunia. Baada ya uchunguzi wa madaktari walibaini kuwa amekufa kwa ajili ya mateso na maumivu makali.
Subirini basi, nisikilizeni basi, nisikilizeni. Marehemu ameuawa, na ili sheria ichukue mkondo wake, wako salama na wao kwa hili haliwezekani. Kwetu hatuna asili Muhintiri, hatuna asili ya kuingiziana ni mti hivi.
Akati anakamatwa, alikamatwa, alikuwa anaenda kwenye mahafali shule ya msingi kumpeleka ofisini, wakamweka ndani pale ofisini. Kuja kukucha asubuhi kwenye muda kama wa saa nne, cha kushangaza nikaambiwa Frank eti amepigwa eti na nani na migambo, yupo ndani hapo hivyo ofisi nani hospitali amezidiwa kweli. Kwenda pale nikakuta kweli Janjeni amezidiwa vibaya mno, yani anaumwa vibaya mno. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali yetu na serikali ya kijiji, hawa wazee ambao wako madarakani waachie ngazi tu, tusiwaremberembe, kwa sababu hili tukio sio la kwanza kufanyika hapa Muhintiri. Wamepigwa wengi tu, wameumizwa wengi tu, na mpaka sasa hivi ni vilema wengine. Sasa haya maisha tutaendelea paka lini? Paka lini haya maisha tutakuwa tunaenda paka lini? Tunamuogopa nani? Na hii uongozi wa habari ya kusema eti kila siku mkaimu, mtu anakuwa anakaimu kila siku anakaimu, hiyo habari haipo. Hao ndo wanetupelekea kutupotezea vijana wenzetu. Yani tutaisha, tumechoka kwa kweli, hichi kijiji tumechoka. Na sasa hivi hapa hata tukitoka hapa waanze kupiga simu mbele kwa sababu wanachomekeaga sijui kwa askari imeende imerudi. Ukitoka hapa anaanza eti hey, fulani ndo alikuwa mchonganishi sijui nini. Mimi naongea na hii ngoma mkairusha vizuri kabisa, na huko mbele watu wataniona na wanitumia kama wanatumaga, wanasemaga eti watu wasiojulikana. Sasa mimi kwangu wakituma watajulikana tu.
Naitwa Shabani Yusufu, ni mkazi wa Muhintiri hii. Tabia hii ya kupiga wananchi tuliletewa polisi wa kata ambaye anaitwa polisi jamii. Alikuja hapa kapigwa watu. Umeona? Kawa analinginizwa, mtu akikutwa na kosa ananing'inizwa kichwa chini miguu juu. Na ndio migambo wamefuata hiyo, na tukamuita huyo askari popo. Ndio migambo wamefuata hilo hilo mgambo huu ndio issue hii. No. Na ndio maana wanaua watu kwa ajili ya popo, kwa sababu askari alikuwa anawaning'iniza watu miguu juu kichwa chini. Unaona? Na ndio huyo askari jamii ambaye wakata ndio amefundisha migambo hiyo tabia. Na leo mwisho kwenye tukio tumuoni, hatujui kama yupo.
Na yupo huyo askari
Kama angekuwepo si angetoa salamu zake. No. Lakini leo hatumuoni. Lakini tabia hii imetokea kwa askari jamii, alikuwa ananing'iniza watu vichwa juu kichwa chini, na sisi tunamuita popo.
Mimi kwa jina naitwa Felista Muhango. Huyu kijana ni mtoto wa mdogo wangu. Sasa tarehe 29 nilipigiwa simu asubuhi saa 4 hivi, nikaambiwa kwamba yuko zahanati amelazwa hapo anakoroma. Ndio nikaondoka nikaenda hapo nikakuta yuko peke yake hapo na mganga. Ndio nikamuuliza mganga, ameletwa na nani hapa? Akaniambia ameletwa na wanamgambo.
Sasa kwa sababu alikuwa peke yake, nikaacha tu, ndio nikatoka nje nikaanza kuwapigia ndugu zangu simu.
Nesi akawaambiaje, mbona huyu mtu majeraha hayawezi akamuua? Mwisho wa siku akaamua kumvua suruali, kuangalia pale kumfunua, wakakuta kwamba amechokonolewa na miti kwenye sehemu zake za nyuma.
Niliingia kwenye wakati wanafanya postmortem. Baada ya kumaliza lile zoezi pale, majibu yaliyotolewa wakasema huyu marehemu ambaye ni Frank Joseph Mnyaru, wanasema ni severe pain and severe torturing.
Asubuhi ndio nikapata taarifa ya jeshi la polisi kwamba kuna mtendaji wa kijiji cha Muhintiri na askari wa jeshi la akiba wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Unaona, zungumzo leo na mkuu wa jeshi la polisi wilaya OCD Kumburu, na bado uchunguzi unaendelea kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo nimemwachia endelee, wakanipa taarifa kutokana na uchunguzi wao. Kama mkuu wa wilaya, ni jambo linasikitisha kwa sababu unaopoteza raia mmoja. Fikra zangu, moyo wangu, naungana na ndugu za marehemu kwa kweli, lakini ni jambo linasikitisha, wala halina cha kufurahi chochote. Hata kama marehemu ikitokea alikuwa na makosa, bado kitendo cha kumpoteza kinatuumiza. Jumla ni watu watatu, akiwa mtendaji wa kijiji hicho. Kwa maana hiyo jeshi la akiba walikuwa wawili, mtendaji peke yake.